Hakuna haja kwenda kwa chama kwa mkutano mnaongea lugha moja. What kind of nonsense is that? Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa. Yeah.
Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, like, comment, share video. Leo nataka kuzungumzia mambo ya Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia Natembeya na mwenzake party leader wa DAP Kenya ama DIP Kenya, Mheshimiwa Honorable Eugene Wamalwa. Na hii nataka kuambia watu wa Western Region ya kwamba tusidanganywe ya kwamba tuko na viongozi ambao wanatupigania nafasi ya wananchi, common man kule Western Region. Tunataka viongozi ambao kama wako na chama, kila chama yao ama chama hilo unaona ya kwamba kuna kabila zote, kama chama cha Uhuru Kenyatta, chama cha William Ruto, chama cha Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu ukiangalia taswira na hali ya chama ya Mheshimiwa Raila Odinga, kuna kabila zote ambao wamebobea hapo ndani. Ukiangalia chama cha Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto Daktari, pia kuna kabila zote ambao wako kule ndani. Ukiangalia chama ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, kuna kabila zote ambao wako kule ndani, lakini DAP ni chama cha jamii ama kabila moja kule maeneo ya magharibi ya Kenya. Ndipo maana unaona kwamba Mheshimiwa Governor Trans Nzoia anapigwa. Na jana ile tukio ambayo ilifanyika kule kwenye makao makuu wa DAP ni jambo ambalo ni ya fedheha sana. Ni jambo ambayo inapangwa na Mheshimiwa Honorable Eugene Wamalwa. Na hii ningependa kujulisha Mheshimiwa Eugene Wamalwa ya kwamba ukiondoa Mheshimiwa Governor Trans Nzoia katika kwenye chama hilo lako ambao unadai ya kwamba ni chama ya kijiji, itakufa. Ndugu zangu, jana ilichukua zaidi ya masaa 3 kujadili kati ya Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Eugene Wamalwa kuhusu mambo ya uongozi ya chama ya DAP. Na Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia alikuwa anataka chama hilo ibadilishwe taswira na hali yake ionekane na kwamba ni chama ya kitaifa. Lakini jambo ya kutamausha, jambo ya fedhea, Eugene Wamalwa alikataa. Alikuwa anataka chama hili ibaki ya chama ya Bukusu yenye hatuwezi tolerate, kwa sababu mimi si Bukusu, lakini mimi ni mfuasi sugu sana. Mimi ni diehard ya Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Mimi si Mluya, si Munyala, si Maragoli, si Bukusu, si Muteso, lakini mimi ni mtu wa Natembeya damu. Jambo ya kwanza ambaye Natembeya alikuwa anajaribu kuangalia chama ili badilishwe jana ni kwa sababu wakati tunazungumza kupigania Wakenya, tunataka wao Wakenya wote ionekane katika kwenye chama Wakenya kabila zote 40 ama kabila 50 ama kaunti zote 47 ionekane wakilishwe ndani ya chama ya DAP. Lakini Eugene Wamalwa, cha ajabu ya kwamba amenunuliwa na William Ruto. Hiyo ndio kweli ya mambo. Na ukitaka kuona, hebu angalia Peter Salasya. Salasya ana mlima anatembea na pande hii anajidanganya kwamba yuko na Eugene Wamalwa. Salasya anatumwa na Eugene Wamalwa kufuruga governor na kumkejeli governor kwa sababu wamekula pesa ya William Ruto. So wanajaribu kutafuta namna wataondoa Natembeya kwa chama ili wao waende kwa Ruto, yeye na Kalonzo kuchukua fedha ya Rais William Ruto kwa ajili ya kutengeneza muungano. Swali nyeti ambayo tunauliza, until when mwananchi wa kawaida kule maeneo ya Western Region atapata haki yao? Hiyo tunauliza. Tuangalie Wiper Party. Ni nini Wiper Party imeleta maeneo ya Ukambani? Ni maendeleo gani Wiper imeleta maeneo ya kule maeneo ya Ukambani? Haipo. Ndugu zangu, tusiue ama tusikue wajinga kwa namna ya kutengeneza chama ambayo ni briefcase ama chama ambayo ni wanasiasa fulani wachache wanatumia kubagain nayo, wakishapewa bilioni 1, bilioni 2 wako sawa. Mkenya, ningependa kukujulisha jambo limoja. Yale ambayo inafanyikia Mheshimiwa Natembeya katika kwenye chama ya DAP ni jambo la fedhea, ni jambo la ujinga. Number 2, wewe kama Eugene Wamalwa huwezi kuorganize kununua goons kudhalilisha governor, governor ambaye amefanya chama hilo isimame, amefanya chama hilo ijulikane, amefanya chama hilo ishimike. Then Eugene Wamalwa kazi ambayo anasafanya kubwa kushukuru naye governor wa Trans Nzoia ni kuwanunulia goons kukuja kudhalilisha governor.
Nafikiria kwamba gavana Trans Nzoia haana haja ama haana tamaa ya kumnyang'anya Eugene Wamalwa chama. Hii ni kitu ya kwanza. Kwa sababu kama ni mbinu ya kumnyang'anya chama, tunalo kabisa. Kama ni mbinu ya kunyang'anya Eugene wa chama, tunalo, na haiwezi kutushinda sisi kama watu wa gavana pamoja na gavana. Haiwezi kutushinda. Na kama ni goons, Eugene Wamalwa hawezi kushinda sisi watu wanatembea na goons. Na kama ni ubabe, Eugene Wamalwa hawezi kutushinda kwa ubabe. Na kama ni fedha, Eugene Wamalwa hawezi kutushinda kwa fedha. So there's no way Eugene Wamalwa ambaye anaweza kutushinda katika chama ya DAP. So tulikuwa jana governor anataka kusungumuza waelewane ya kwamba mheshimiwa party leader Eugene Wamalwa, tujaribu kubrand chama ili ionekane ni chama ya kitaifa, sio chama ya Bukusu. A few weeks ago Malala alisema ukweli kwamba chama hili ni chama ya Bukusu, party leader Bukusu, deputy Bukusu, chairman Bukusu, treasurer Bukusu. So itakuwaje Natembeya akizungumza mambo ya kitaifa lakini chama ambayo anawakilisha ni chama ya Bukusu? Haiwezekani. So tunataka kuambia Eugene Wamalwa, we are ready kutoka katika kwenye chama chako, lakini itabaki chama cha kibanda ya mboga. Hiyo ndio kweli mambo. Na sidhani kama 2027 inaweza pata hata MCA kama 10. Haiwezi. Kwa sababu tumegundua ya kwamba hii shida yote Natembeya amepitia, kumbe ni jambo ambayo akina Eugene Wamalwa wanajua. Ile siku ya homecoming sikuona Eugene Wamalwa, sikuona Malala, sikuona Salasya, sikuona wabunge wa DAP. Kumbe njama kubwa ni kuondoa Natembeya. Kumbe njama kubwa ni kukata Natembeya mguu, kwa sababu wanahofia ya kwamba the way Natembeya anazungumza hakuna mwananchi kutoka maeneo ya magharibi watakayowasikiza people like Eugene Wamalwa ambaye sichaguliwa hata women rep Kenya hii. So mimi ningependa kuambia Muluya, kama mnataka mageuzi, kiongozi ambao atawapigania ni kiongozi mmoja, ni Mheshimiwa Natembeya. Na Natembeya anazungumza tatizo ambaye imeshinda Raila Odinga kuzungumza, kwa sababu Raila hakuna siku atazungumza mambo ya Mjaluo. Never ever utawahi kumsikiza. Kwa sababu gani? Wakati atazungumza Mjaluo atauliza, ndio umezungumza, na tangu kuingia kwa serikali umeleta ngapi? So Raila anajaribu kuzungumza kwamba sisi kama Wakenya, so akipewa atazungumza jamii yake kwa boardroom, lakini haifiki jamii. Ndio maana Natembeya anasema hapana, wakati imefika Muluya pewe migao yake. Ndugu yangu, zile mali iko Kisii, Nyachae alileta, na alileta kwa msingi ya Mkisii, hakuleta kwa msingi ya Nyanza. Ukienda maeneo ya Central Kenya, zile mali yenye iko kule ama barabara, damp na kadhalika, ama stima, miundo msingi, university, ililetwa kwa sababu wale viongozi ambao ni wa Kikuyu wakiwa kwa meza wanazungumza, sisi kama Kikuyu tunapewa nini? Nowadays tuko na rais ambaye anatoka Rift Valley, jamii ya Kalenjin. Ni nini Kalenjin wamepokea? Hakuna. Moi University inakufa, na hiyo ndio university ambao wanafaa kushikilia. So the way mheshimiwa Natembeya anazungumza tatizo ambayo imekuwa tangu jadi kule maeneo ya magharibi ya Kenya. It is high time Muluya sikize Natembeya. Ni wakati Muluya kusimama na George Natembeya kwa ajili ya mambo ya mageuzi, sio kwa ajili ya mambo ya chama. Chama haina faida. Chama haitawahi faidi Muluya. Muluya anataka viongozi ambayo wanafanya nayo kazi pamoja katika kwenye ngome zote ya taifa la Kenya. Ukienda North Eastern kuna chama hiyo. Ukienda maeneo ya Pwani kuna mwakilishi. Ukienda maeneo wapi kuna mwakilishi. But hatuwezi kuona chama ambayo inawakilishwa na jamii moja kule maeneo ya magharibi. Ndio maana nataka kuambia Muluya, kiongozi ambaye atafanya nyinyi mshimike Kenya hili ni Natembeya. Kule Trans Nzoia County, enda kule utapata ya kwamba mawaziri ya makaunti ya Trans Nzoia, gavana huyu amepea jamii zote ambayo anaishi kule ndani ya Trans Nzoia. Inamaanisha kwamba Natembeya sio mtu wa mkabila. So tukikwambia kwamba sisi tunamwenzi kama kiongozi ya kitaifa, tunamwenzi na sababu. Tukisema ni kiongozi ambaye ni shupavu, tunasema kwa sababu ni kiongozi ambaye ameonyesha na matendo, sio kwa sababu kusungumuza na matendo.
People from maeneo ya magharibi. Ni juhudi, ni nyinyi mwenyewe muamue ya kwamba mnataka mageuzi namna kiongozi wenu George Natembeya anazungumza, ama mnataka tu kudanganywa na kuadaiwa na kualaghaiwa na wachache kama Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Spika Wetangula ambaye amechukua maeneo ya Bungoma na kulia katika kwenye serikali. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya amechukua Kakamega, hiyo ndiyo anakulia. Mheshimiwa Mudavadi Musalia amechukua Vihiga, hiyo ndiyo anakulia, lakini ukienda maeneo ya Vihiga hakuna barabara. Cha ajabu hakuna international airport maeneo ya magharibi. Hebu angalia. Hebu angalieni hata ama ukweli ya mambo. Kakamega haipo. Ile airstrip haifanyi siku hizi. Lakini tuko na viongozi, Oparanya yumo ndani ya serikali. Oparanya ameshikilia cooperative. Hiyo cooperative hakuna Mluhya amepewa loan. Ndugu zangu, until when? Ni wakati ya Mluhya kupata haki yake chini ya Mheshimiwa George Natembeya. Mluhya, usiposhikilia kiongozi wenu Natembeya, usitarajie wewe mwenyewe kama Mluhya kupona. Ni wakati ya kuzungumza ukweli, ni wakati ya kuleta mageuzi. Kama DAP wanafikiria kwamba ni chama cha Bukusu, tutatoka katika kwenye DAP, tutengeneze chama ya sura ya Kenya. Namna Uhuru Kenyatta angetengeneza TNA, akaweka Mluhya Sakaja kama mwenyekiti, akaweka Onyango Oloo kama katibu mkuu. The same same Mheshimiwa Odinga, Mluhya ndio katibu mkuu. Angalia chama ni Mjaluo, then angalia mweka hazina ni kabila gani, then uangalie deputy party leader ni kabila gani, then tuende kwa William Ruto Samoei, angalia mwenyekiti ni kabila gani. Tunataka chama ambayo iko na miundo na sura ya taifa la Kenya, sio chama ya Bukusu jinsi kijana Wamalwa wanafikiria, ama kijana ama Eugene Wamalwa wanafikiria kwamba tutatengeneza chama ya Bukusu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, like, turn, share video. Lazima kieleweke. One term is real, na tutafagia wote hawa ambao wanajifanya ni wapinzani, kumbe hao ndio wanatukula. Eugene Wamalwa, tawe, hatuwezi kuruhusu wafisadi na wanafiki katika kwenye upinzani. Tunataka mwosho mmoja. Tutaosha William Ruto na marafiki zake ambao wanajifanya ni wapinzani, kumbe ni wanafiki ndani ya upinzani. Tuko katika kwenye harakati ya kufanya Kenya kuwe sawa kwa ajili ya common man, mwananchi wa kawaida. Asiyesikia la mkuu lavunjika guu. Tafakari, tafakari ya babu.